Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Mujadila na tulisimama katika aya ya 6 baada ya kuelezea aya 5. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim waqad anzalna ayatin bayyinat walilkafirina adhabun muhin. Na maana aya hii kama tulivyosema kwamba wale wenye kupinzana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake watadhalilishwa, kubitu, kama walivyodhalilishwa wale waliokuwa kabla yao, kama kubita alladhina min qablihim. Na waqad anzalna ayatin bayinat walilkafirina adhabun muhin, na tulikwisha teremsha ishara zilizo wazi na makafiri watapata adhabu ya kufedhehesha. Hii adhabu muhin iliyomalizikia katika aya 5 tutajaribu kuunganisha na aya 6 yenye kusema yauma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu. Yauma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu, maana kwamba siku atapowafufua Allah na waambie yale walioyatenda. Halafu akasema ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu ameyadhibiti na wao wameyasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah ni mwenye kushuhudia kila kitu. Mambo mangapi tunatazama katika aya hii? Kwanza, sehemu ya mwanzo, yauma yab'athuhum Allahu jami'an, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua na wakusanye na kuambia jami'an, fayunabbihuhum bima amilu, na kuambia yale waliyotenda. Halafu la pili inakuja kauli ya ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah amedhibiti kila kitu na wao wameyasahau. Na jambo la tatu, wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah mwenye kushuhudia na mwenye kujua na mwenye kuona kila kitu. Sehemu ya mwanzo kama ilivyoanza aya, yauma yab'athuhum Allahu jami'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi kwamba atawatia adhabu muhin katika aya ya 5, walilkafirina adhabu muhin, makafiri watapata adhabu kali, adhabu ambayo yenye kufedhehesha. Swala likija sasa, mata, siku gani? Kama tutauliza swala, siku gani itakuwa adhabu ya kufedhehesha? Hapo unapata nini? Yauma yab'athuhum Allah, siku atapowafufua Allah jami'an, na nitaelezea hii maana jami'an pia. Kwa hivyo waadi wa Mwenyezi Mungu kwamba atawatia adhabu ya kufedhehesha, adhabu ya kuwadhalilisha na kuwatia ihana, ili wavunje vunje kiburi yao na majivuno yao na maringo yao na kujitukuza kwao. Siku hiyo itakuwa siku atapowafufua, itakuwa yauma yab'athuhumullah jami'an. Wanasema kwamba hivi vita vya Ahzab ambavyo vitakuja kutokezea, vita vya Khandak, makabila mbalimbali watakusanyika watu 10,000 watakuja, Mwenyezi Mungu atawashinda kwa upepo mkali, halafu kila mmoja watatafarraku na kwenda kila mmoja kwake arudi, lakini Mwenyezi Mungu atawasahau, atakusanya wote jamian, kama walivyokuwa mwanzo wakaja kutaka kufanya uadui, basi watarejeshwa. Allahu yajma'uhum jami'an fi sa'idin wahid, wote watakusanywa pahala pamoja, hatupenya mmoja yoyote katika wao wakakimbia, la, bali wote watakusanywa, watakusanywa wote.
Wakauliza watu, hii jamian maanake nini? Makafiri na wanafiki? Naam, makafiri na wanafiki. Wakasema pia hii jamia makusudio nini? Hao watu ambao waliokusanyika kwa ajili ya hivyo vita vya Ahzabu, halafu tena wakatafarikiana, kila mmoja akenda kwake, lakini Mwenyezi Mungu atakusanya tena na kuwatia adabu na kuwaambia yote waliofanya. Naam, inaweza kuwa hivyo pia. Hal jamian alawalina walakhirin, waliotangulia umma zilizopita na wa mwisho umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aya ilivyotaja aya kabla yake imesema nini? Kubitu kama kubita alladhina min qablihim, watadhalilishwa kama walivyodhalilishwa waliokuja kabla yao. Kwa hivyo ikiwa maana yauma yab'athuhumullahu jami'an, wote wale min qablihim, kabla yao waliodhalilishwa na wao watadhalilishwa, na wote watakusanywa pamoja, waelezwe yote walioyafanya. Inaweza kuwa hiyo au inaweza kuwa yote haya, makafiri na wanafiki waliokuja umma za mwanzo na umma za mwisho, kama ilivyotaja mwanzo, kama kubita alladhina min qablihim, wale waliokusanyika wakaenda kutaka kuwapiga Waislamu katika vita vya Ahzab, vita vya Khandak, walokusanya makabila kwa makabila, halafu baadaye walipokuja upepo mkali wakakimbia wakaenda zao, kila mmoja wakarudi makwao, kila mmoja na kwake. La, Mwenyezi Mungu atakusanya na kuwaeleza yote walioyafanya na yaliyotokezea. Naam. Kwa hivyo jamian inaweza kuleta maana zote hizi na ndio zote itakavyokuwa hivyo siku ya Kiyama. Naam. Kwa hivyo jamian, au inaweza kuwa jamian aya juu iliyosema innal ladhina yuhadduna Allah rasula, kila aliyepingana na kufanya adui na kuweka mipaka baina yeye na Mwenyezi Mungu na mtume wake, kila waliosimama kidete dhidi ya Uislamu, basi hawa yuhaduna Allah, hawa unaweza kwa wao jamian, wote watakusanywa, kila aliyefanya jambo hilo. Kwa hivyo siku ambayo watapofufuliwa watakusanywa wote, ladhina yuhadunaka ya Muhammad, kila alokupinga basi watasimama, watasimamishwa. Naam, watasimamishwa, kwa sababu hawa jamian haula yuhadunaka, wamefanya mambo chungu zima, wamekupinga, wamekuwa wakileta kuwatia fitna katika Madina, walikuwa wakikufanyia uadui wewe na kuweka nyoyoni mwao mambo chungu zima ya uadui dhidi yako, na Mwenyezi Mungu yote anayajua haya. Kwa hivyo hawa watakusanywa waelezwe yote. Allah Mwenyezi Mungu yauma yab'athuhum, watawafufua, ikiwa ni hiyo siku ambayo itakuwa ndio adhabu muhini siku hiyo, wakati watafufuliwa na adhabu muhini, na adhabu ya kudhalilisha watakapoipata, basi Mwenyezi Mungu kabla ya kuwatia adhabu, fayunabbiuhum, atawaambia kwanza, atawaeleza. Fayunabbiuhum, naam, atawaambia Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuisha kuwakusanya wote, hakuna yote atakaofilit akaokimbia abadan. Fayunabbiuhum bima amilu, atawaambia ala ruusi al-ashhad, mbele ya watu wote atawaambia. Kwa nini atawaambia? Kwani wale hawajui? Naam, wanajua, lakini hapa ndio kusutwa na kufedheheshwa na kushuhudishwa na watu wote na kutolewa takrir na ripoti zote kwamba watapata adhabu kwa wale waliofanya. Kwa nini awaambie? Na alhali wao waliofanya wanayajua na Mwenyezi Mungu anajua. Ndio wao wanayajua na Mwenyezi Mungu anajua vitendo vyote waliofanya, lakini ili kabla ya kutiwa motoni iwe ni hoja kwao kwamba mnatiwa motoni baada ya kufedheheshwa na nyewe wenyewe mtakiri kwamba sisi tunastahiki moto. Hiyo hujjatullah itakuwa baligha, itafikia ili wapate kutiwa katika adabu. Lazima wasutwe na wafedheheshwe na wadhalilishwe na wafanyiwe ihana na kukaripiwa na kughadhibikiwa. Haya lazima yatokezee siku ya kukusanywa watu wote.
Wapate kuona unyonge baada ya kiburi yao walikuwa nayo, wapate kuona makosa waliyofanya na kukiri kwamba sisi tunastahiki adhabu. Naam, lazima fayunabbiuhum bima amilu, lazima waambiwe kwa kila walichokifanya. Na kama ilivyokuja kauli fayunabbiuhum, sio fayukhbiruhum. Ikhbar wa imba, imba ni kuwa habari nzito zaidi, habari zina uzito na una umuhimu zaidi kuliko khabar naba, ama yatasalun ani naba alazim. Kwa hivyo hapa lazima waambiwe kama walivyokuwa na kibri zao dhidi ya Waislamu na zile wale mambo waliokuwa wakiyaficha katika dhamiri zao za moyoni kabisa, Mwenyezi Mungu atawaambia mlikuwa hivi na hivi na hivi, vitendo vyenu vyote dhidi ya Mtume sasa mliofanya na dhidi ya Waislamu, Mwenyezi Mungu atawaambia. Hajasema sayunbiuhum au anbaahum, itakuwa ni nyepesi, lakini imetoa shadda, fayunabbiuhum kwa shadda, kuonesha kwamba wataelezwa na habari zote zitafichuliwa siku hiyo, na wataelezwa tena siku ambayo hakitofichika kitu, yote bima amilu. Na katilia nguvu zaidi kwenye aya hii kwa kusema Allah subhanahu wa ta'ala, ahsahu Allahu wa nasuh, ahsahu Allahu na wanasuh. Allah subhanahu wa ta'ala ameyadhibiti, lakini wao wameyasahau. Na wanasema hii neno ahsa, ihsa asli ya neno hasa, mawe. Zamani watu kwa hawajui kuandika wala kusoma, ilikuwa hisabu zao ikifanya kwa mawe, kwa kusanya. Kwa hivyo kudhibiti hisabu walikuwa wafanya kwa mawe. Ikawa neno ihsa limetumika katika Qurani sana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukihesabu neema za Mwenyezi Mungu unaweza kuzijua zote, huwezi kudhibiti. Ihsa, ahsa Allah, Mwenyezi Mungu amedawini kila kitu, kila kitu kimeandikwa. Mwenyezi Mungu yuhsi lahu al-a'mal fala yadhi'u minha nafasun wala kalima. Mwenyezi Mungu anadawi na kudhibiti amali zote, hakipotei hata pumzi wala neno halipotei, kila kitu. Kama ilivyosema, watupoona vitu vyote wanaokuwa mbele watawekewa vitabu, waudhi alkitabu almujrimin, wataona kila kitu walichokifanya pale, watasema wayaquluna ya wailatana, ole wetu. Watasema mali hadha alkitab, kitabu hichi kina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakijawacha la kikubwa wala kidogo, ila imedawin, kila kitu kimeandika. Wawajadu ma amilu hadhira, wataona yote waliyofanya yanahudhurishwa mbele yao na kuambiwa na kusutwa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya chungu zima ameelezea kuleta maana ihsa. Ahsahu yani addahu, amehesabu kila kitu. Na ihsa amaliyat adaq, ina usahihi zaidi. Hapa Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, anasema inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, tulikuwa tukiyadawi na kuyaandika yote mlikuwa mkiyafanya. Na aya nyingine inasema katika surati Al-Qamar, wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, na kila kitu walichokitenda limo vitabuni. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, na kila kitu walichokifanya kimo katika nini? Katika vimo vitabuni. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na kila kidogo na kikubwa basi kimeandikwa, hakijaachwa kitu, kila kitu kimeandikwa na aya chungu zima za kuelezea. Ihsa leo na kauli hii inatumika bimaana statistics, hesabu ndogo ndogo, count calculation, lakini inapokuja kwamba ihsa hapa kwamba kazi zinazofanya statistics katika kompyuta, mfano kama tunavyotizama namna gani kompyuta zinafanya hesabu ngumu ngumu, complicated, na kutoa data zilizokuwa muhimu sana kwa urefu kabisa. Hii ihsa kompyuta alichokifanya binadamu, kefu ihsa Mwenyezi Mungu na kwa hali gani? Leo kama mfano tukitoa mfano mdogo tu, elimu ya statistics, mfano tukichukua mifano mingi kama hii inapigwa Kwamba mfano madrasa, chuo, skuli, katika klasi wanafunzi wanafanya mtihani, wanapasi, wanaopasi, wanaofeli, wanaofeli. Tukichukua mfano kama huu, tutaendelea inshallah. Naam, tunaendelea. Katika klasi kama kuna watoto 30, tuseme watoto 29 wamepasi, mtoto mmoja amefeli. Ishatosha kujulikana, 30, 29 wamepasi, mmoja amefeli. Lakini ihsa, ilmu statistics, kama unaifanya na kufanya grafu na kuchora, wangapi wamepata over 90%, mpata mmoja. Kwa hivyo unapata nini? 3% imepata over 90. Waliopata baina ya 80 na 89, mfano watoto 6, tunajua 20% wamepata alama hizo. Waliopindukia 50 mpaka kufika mpaka waliopasi wote ni 29, yani wamepata 97% au 96.3%, na waliofeli ni mmoja, ni 3.3% mfano ni waliofeli. Kwa hivyo unaweza kutoa information chungu zima ukaichambua chambua ile result iliyotokezea katika mtihani ule, ukapata maalumati chungu zima, ukajua mambo mengi kuhusu klasi ile na uhodari wa watoto na mambo mengi. Kwa hiyo ihsa statistics inakupa njia ya kuweza kupata bayani na maelezo yaliyokuwa zaidi ili kuweza kupanga takhtiti kwa ajili ya mustakbal, nini tufanye ili kuboresha au nini. Ihsa ilmu ya sasa tunasema sisi statistics, lakini Mwenyezi Mungu ihsa statistics yake ni kuchambuliwa kila kitu kwa ukweli hasa ilivyo kabisa. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu amedhibiti kila kitu, lakini wao wamesahau. Allah ahsa amalahum wa nasu amalahum, Mwenyezi Mungu amedhibiti amali zao na wao wamesahau amali zao. Na ilmu ihsa kama ilivyokuja maana kwamba Mwenyezi Mungu atupoweka vitabu na kuwaonesha wenyewe amali zao walizofanya, atastaajabu kweli, wallahi yote ameyafanya, lakini ameyasahau kwa wingi wa maasi wanaofanya na vitendo vyovu na kuendekeza matamanio yao. Allah kila kitu amedawini, wao mingi wameyasahau kwa kupuuza, kutokujali, kutokubali, kwa kusahau, kwa kughafilika, kwa kuona mambo mapuuzi, kwa kutokuamini. Lakini haya yote ndio yanafanya wao wamesahau na wanaendelea tu kufanya maovu. Ahsahu Allah, wao nasuhu. Tena hapa haijaja ahsahu wa nasuhu, la, nataka adaq zaidi, clear zaidi, iwe wazi kabisa. Ahsahu Allahu, Mwenyezi Mungu anapofanya hesabu ya anapofanya amali ya kudawini na kuandika kila kinachofanywa, kila kinachotendwa na binadamu. Kwa hivyo kudawini kwake na kudhibiti kwake kwa kuamrisha malaika wake na kuandika kila kitu, kunakuwa kuandika kukubwa, hakitoki kitu, hakipungui kitu, hakichomoki kitu kikaondoka pala pake. Yote yatakuwa yamedawiniwa, yameandikwa na kuhudhurishwa, kila mmoja aone, wajua utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ahsa Allah, ameandika yote, amali zao zote ameziandika. Wanasuhu, wao wamesahau yote waliyofanya. Mwenyezi Mungu hasahau kitu. Wao wanasahau na kughafilika na kupuuza na kudharau. Naam, hata yale yaliokuwa kiaficha katika nyoyo zao Mwenyezi Mungu yote anaandika na anayajua, na wataambiwa yote na kufedheheshwa siku hiyo. Ahsahu Allahu wa nasuhu, ahsahu Allahu wa nasuhu. Naam, wao wamesahau, Mwenyezi Mungu hasahau. Lakini rehma za Mwenyezi Mungu mengi anasamehe kwa wale wenye kutubu na kurudi. Ama wao makafiri na wanafiki, alawalina walakhirina, wasiojali na kuendelea kufanya maasi yao na maovu yao na uadui wao na kedi zao dhidi ya Waislamu, basi hao ndio watakaotiwa katika adhabu kali. Na adhabu yenyewe sio kwamba inauma tu, adhabun alim. Aya kabla yake aya 4 imetaja adhabun alim, lakini hii imetaja adhabun muhin kwa mujibu wa kibri yao na uadui wao na kule kupinga kwao, na yote haya ni jeuri. Basi Mwenyezi Mungu lazima atie adhabu ya nini? Muhin.
Ile nafsiyan, kinafsi yake kwamba hii adhabu inanifedhehesha mimi mbele ya watu, ala ruusi al-ashhad, mbele wanaoshuhudia wote hao. Naam, adhabu kuna kuuma kwake, adhabu alim, na adhabu kuna nini yenye kufedhehesha, adhabu muhin. Na hii ndio kisa cha sura hii kwamba kubitu, watafedheheshwa na adhabu muhin, na kwa sababu ya malengo yao. Humul adhallin, watakuwa siku ya Kiyama watapokusanywa watakuwa ni wenye kustahiki kudhalilishwa. Naam, hivi ndivyo aya hii inavyosema, aya hii kwamba innal ladhina la yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayunabbihum bima amilu ahsa Allah wa nasuhu. Ikatiwa nguvu zaidi ahsa Allah wa nasuhu kwa kusema nini? Wallahu ala kulli shay'in shahid, wallahu ala kulli shay'in shahid, na Mwenyezi Mungu mwenye kushuhudia kila kitu. Na Mwenyezi Mungu anaona kila kitu, anashuhudia kila kitu, anadawin kila kitu. Na hii kwa mu'min inampa nguvu na inamtia imani ya kumwogopa Mwenyezi Mungu zaidi, na kwamba kila wakati yuko katika kuchunguzwa na kuonekana kile anachokifanya. Aya hii zinamfanya muumini daima anajichunga na amali zake na anahisi kwamba mimi ninatazamwa na naonekana. Na kama alivyosema Abu Atahiya, Abu Atahiya ametoa mifano mingi ya hofu na zuhudi na kuogopa siku ya Kiyama, aliposema idha ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu. Idha ma khalawta ad-dahra yawman, ikiwa siku yoyote umepata kukaa chemba peke yako bila kuonekana siku moja katika umri wako wote, fala taqul, basi usiseme khalawtu, usiseme kwamba leo nimepata privacy, leo niko peke yangu, leo hakuna ananiona, hata Mwenyezi Mungu amechukua ofu leo, kwa hivyo nifanye ninavyotaka. Astaghfirullah, astaghfirullah. Fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu, usiseme kwamba leo niko peke yangu, leo nimejificha, leo hamna privacy. Walakin qul, sema alayya raqibu, yuko mwenye kunichunguza na kunitazama. Wala tahsabanna Allaha yughfilu ma madha, unafikiri Mwenyezi Mungu anasahau na ghafilika na alopita. Wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu, hakighibu kitu kwake, ikiwa kimefichika kwako kwake hakighibu kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo Abul Atahiya anavyotufahamisha kwamba siku zote tuwe tu katika muraqaba, tuko katika kuchunguza na kuona. Ndo hapo kama alivyosema katika kufanya vitendo vyako kwa ihsan, kwa njia iliyokuwa bora kabisa, njia ya kwamba unajua kwamba wewe unaonekana kila mara. Kwa hivyo unaona haya na unastahi kufanya jambo baya katika hadhara ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio inakuwa ni ihsan, an ta'budu Allah kaannaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Unamwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona, wakati wewe umuoni, lakini Mwenyezi Mungu anakuona. Naam. Kwa hivyo aya hii Mwenyezi Mungu kwamba anashuhudia kila kitu tunachokifanya. Kwa hivyo inatuelekeza katika nini? Katika kumwogopa Mwenyezi Mungu, inatuelekeza katika kufanya mema zaidi na kujiepusha na maasi. Lakini kwa wale ambao wanataka kudhalilishwa na kupata adhabu ya ihana, basi inawaendelee kufanya kama wanavyofanya. Mwenyezi Mungu anaona kila kitu. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuhifadhi na kufanya maovu. Ewe Mola, tubarikie inshallah, tuwe katika wema, kuwe mbali na hao wenye kufedheheshwa na adhabu siku ya Kiyama. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik.